Wakazi wa Mombasa Mbuyu Mnene na Tomondo Sarajevo wameshtushwa baada ya mwili wa mwanamke wasiyemfahamu aliyekufa na hatimaye kugunduliwa na wapita njia katika maeneo hayo. Chanzo kimoja kiliambia KTV kwa sharti la kutotajwa jina wala kuonekana picha kuwa mnamo saa 11 alfajiri akiwa katika pirika zake za kuwahi sokoni, ghafla aliitwa na mwanadada asiyemfahamu aliyekuwa kando na barabara na kumuonesha mwili huo, akihofia kuwa ni mlevi aliyezidiwa na uraibu wa usiku kucha. Lakini walioshuhudia wanasema mwili huo haukuonekana na majeraha, wakihofia pengine ilikuwa ni malengo ya aliyetenda jinai hiyo kuuweka mwili huo sambamba na chupa ya bia kando na kuuziba sura kwa kutumia nguo waliodhani ni skin tight. Ni mwili wa nani? Ni taarifa pekee zitakazotuongoza. Nimezungumza na baadhi ya wakazi na watumiaji wa barabara hiyo ya Fumba. Wao walikuwa na haya.
Kweli hatukuruhusu hili tukio kwa sababu ni tukio ambalo sio zuri kwa sisi binadamu kama binadamu kufanyana hivi, na kiukweli inasikitisha kwa sababu hatujui imeanzaje anzaje mpaka ikafikia hatua hiyo, mpaka kuuliwa kwa huyo mtu na kutupwa maeneo haya. Kiukweli swala kama hili sio zuri sana kiasi kwamba inawezekana kama jeshi la polisi pia likafanya maamuzi ya kutafuta tatizo limetokea wapi ili wapate kujua ili kusaidia ile tatizo.
Kwa kweli huu ni mtihani mkubwa, na sosi hasa mimi ninavyohisi, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa matukio kama haya yalikuwa hayatokei katika visiwa vyetu, hususan katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ila sasa hivi kila kukicha na shamiri, yote ni kwa sababu bado watu hawajawa tayari kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila ikiwa watu watakuwa bado hawajawa tayari kurejea, basi tusitegemee kama kutatokezea kheri yoyote huko tunakokwenda. Kila kukicha haya matukio yatashamiri na yatazidi.
Tukio hili limekuwa ni miongoni mwa mambo yaliyosababisha kwa pamoja Mheshimiwa Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto Maudline Cyrus Castico na naibu wake Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman kufunga safari hadi hospitali ya Mnazi Mmoja ili kusikia kauli za moja kwa moja kutoka kwa wataalamu wa hospitalini hapo. Mwili wa marehemu umetambuliwa kuwa ni Zabina Shaabani Mrumbi mwenye umri wa miaka 22, Mrangi wa Mwera Kikogani. Ripoti ya awali ya uchunguzi wa daktari inaonyesha mwili huo haukuwa na majeraha kama ambavyo wanajamii Tomondo Sarajevo walioushuhudia mwili huo walivyodai. Lakini Dr. Marijani ametuelezea.
Kwa huu wa leo hakukuwa na dalili zozote za kuonyesha kwamba marehemu alibakwa, kwa sababu hata nguo zake za ndani zilikuwa ziko sawa, hata za nje. Majeraha aliyopatikana nayo ni kwenye maeneo ya usoni na hamna majeraha pase, ni kwamba anatoka damu za mdomoni na puani. Bahati mbaya sana kwamba mwili ulikuwa umeshaanza kuharibika. Kwa hiyo kuna mwili ukianza kuharibika unapata na ngozi nayo imeshaanza kuchunika, amevimba, amejaa. Kwa hiyo ni ngumu kujua kutofautisha yale majeraha na mabadiliko ya mwili kuanza kuoza. Kwa hiyo uchunguzi umekuwa mgumu kwa hapo.
Mwili wake uligunduliwa alfajiri na wapita njia takriban mita 4 tu toka barabarani. Ni msichana mwenye umri wa miaka 22. Mwili wake haukuwa na majeraha yanayoashiria mateso makubwa kabla ya kifo kwa mujibu wa daktari, na ni mkazi wa Mwera, na tukio hili la kupatikana kwa mwili wake limetokea Mbuyu Mnene. Nimezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Tobias Gesauda Sedoyeka ofisini kwake Mwembe Madema. Yeye tukio hili analitambua kama kifo cha mashaka.
Shabani Mrumbi wa Mwera Kigogani amekutwa amefariki, na OCCID na timu yake wako kwenye eneo la tukio. Basi taarifa itakapokamilika tutatolea taarifa, lakini mpaka sasa hivi tunamshikilia mume wake anayeitwa Isa Juma Isa, kwani wanashauri liko mahakamani. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa taarifa tutalitolea taarifa kamili. Sasa hivi tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano, kwa sababu tayari tuna kianzio kwamba kuna mgogoro mahakamani, hatujui kama yeye ndio amefanya au nini, lakini uchunguzi ndio utabaini kwamba ndio tukio lile aidha amefanya au hajafanya, au na pili wataalamu ambao ni madaktari watatuambia kifo chake kimesababishwa na nini. Nafikiri tutajulisha wananchi, lakini nathibitisha kwamba Zabina Shabani mpaka sasa hivi ni marehemu